Jina langu ni Mchungaji Godfrey Tahona Walalaze, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kijamii inayojulikana kama Youth Peacemakers, ambayo taasisi hii iko katika mkoa wa Tanga ndani ya wilaya ya Lushoto ambapo ndio makao yake makuu. Taasisi hii ni taasisi ambayo ilianza mwaka 2014, tarehe 12 mwezi wa 8 ndipo iliposajiliwa rasmi. Na leo hii tunapozungumza tunasherehekea miaka 10 ya kuwepo kwa taasisi na utendaji wake ndani ya jamii katika mkoa wa Tanga pamoja na mkoa wa Kilimanjaro na baadhi ya maeneo mengine ndani ya taifa letu. Kama taasisi, ni taasisi ambayo lengo lake kubwa lipo kama unavyoweza kuliona hapa mbele. Anasema ni uwezeshaji wa kiuchumi, utetezi na mazingira katika jamii zetu. Na nia yetu kubwa ni uhamasishaji kwa vijana, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukiacha uhamasishaji, ni utetezi. Na jambo la tatu lililo kubwa zaidi ni uwezeshaji. Tunawezesha watu katika mambo mbalimbali kielimu, elimu za kuweza kujiletea mabadiliko katika maisha yao binafsi, lakini elimu ya kiuchumi. Ila pia tunafanya utetezi pale ambapo kuna mambo ambayo tunaona kwamba kidunia ama kitaifa ama kijamii yanahitaji utetezi. Kwa mfano, swala la mazingira ni swala la utetezi katika dunia nzima. Lakini pia swala lingine ambalo tunaweza kuwa tunafanya utetezi, kwa mfano katika jamii yetu ya Lushoto, ni swala la kuzuia mimba za utotoni, kukataza watu kuwaingiza watoto kwa kuwarubuni katika mambo ya mimba za utotoni, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, mambo ya ulawiti, ushoga na mambo mengine ambayo yote hayo yanaondoa msingi mzima wa maadili katika taifa letu. Lakini jambo lingine ambalo lipo ni swala zima la kimazingira. Tunajishirikisha sana katika mambo ya mazingira kwa kuwa na bustani mbalimbali, lakini pia kutoa elimu. Maana sisi kama Youth Peacemakers tunashughulika na vijana, na lengo kubwa kwetu ni kuona kwamba zaidi ya kuwapa watu vitu, tunawapa maarifa, tunawapa elimu, tunawapa kitu cha kuwafanya kwamba kwa maisha yao mazima wanaweza wakaona kuna kitu wameongeza katika jamii wanayoishi na dunia wanayoishi. Katikati ya hayo, leo hii tuko mahali hapa kwa sababu tunafikisha miaka 10 na tunasherehekea miaka 10. Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilikuwa miaka 10 kamili tangu taasisi ilipoanza. Tunafurahi kwamba tumekuwa na marafiki wengi, wadau wengi wa maendeleo, akiwemo UMTV ni mdau wetu, lakini pia tumekuwa na wadau wengi wa halmashauri, tumekuwa na wadau wengi serikali kuu, na nafanya kazi kwa karibu na taasisi mbalimbali za ndani na nje, hasa ikiwepo Norway, ambapo kule Norway tuna wenzetu wa Y Global, YMCA WCA, NORAD kupitia Y Global na NOREC kupitia Y Global. Hawa wamekuwa wafadhili wetu wakubwa. Lakini pia tuna taasisi nyingine mbalimbali ambazo tunafanya kazi pamoja nazo. Na kati ya vitu vyote kwenye mambo ya michezo ni kuhakikisha kwamba tunawaleta vijana karibu kwa kuendelesha mashindano mbalimbali ya michezo. Tumeandaa mashindano kule Mkinga, tumeandaa mashindano hapa Lushoto, tumeandaa mashindano huko kwa Dege na maeneo mengine mbalimbali. Na tumepeleka vijana kwenye East African Cup na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kufikisha miaka 10 sio jambo dogo. Kwetu tunaona kwamba ni hatua ya kumshukuru Mungu. Na kwa nini tushiriki ama tusherehekee ama tufanye maadhimisho haya? Moja ni kumshukuru Mungu. La pili ni kuwaeleza jamii pia kwamba kuna taasisi iko hapa inafanya kazi moja mbili tatu kama nilivyozieleza. Lakini jambo la nne ni kuendelea kuhamasisha ushiriki wa jamii katika kujiletea maendeleo, katika kujisimamia katika haki zao, lakini pia katika kuleta changamoto zenye mabadiliko chanya ya kuifanya jamii iweze kuendelea. Leo hii na siku ya kesho tutakuwa mahali hapa, na kipekee siku ya kesho tutakuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Mwana Idi Khamis. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo. Wako viongozi wengine ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa watakao kuwepo, lakini mgeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Watu wenye Ulemavu. Nikukaribishe sana wewe ambaye utapata nafasi ya kuwepo, lakini pia kama sio kwenye maadhimisho haya tu, nikukaribishe YPM. Tunapenda kushirikiana na vijana kwa karibu katika changamoto zinazokabili, lakini pia kuleta njia mbadala ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya jamii yetu. Hongera kwa ushiriki kwako, hongera kwa kusikiliza. Tutafurahi kupokea maoni yako, tutafurahi kupokea kama kuna maswali, lakini zaidi pia kwa taasisi inayojitoa, tutafurahi kushirikiana nazo ili tuweze kufanya kazi zetu kwa manufaa makubwa zaidi na maendeleo yaliyo chanya zaidi endelevu katika jamii yetu. Asante sana.
Aya, mimi nimeifahamu YPM mwaka 2014 kwa upande wa michezo. Nilijiunga nao katika timu yao ya netball mwaka 2014. Kuna mashindano yalikuwa yanafanyika Sekomu kwa vijana. Kwa kuna netball, football na volleyball. Kwa hiyo ndo nilianza nao. Wamenisaidia pia nikaweza kushiriki mashindano Ya timu ya mkoa ya basketball kwa sababu nilianza kufanya mazoezi na YPM. Hiyo ni kwa upande wa michezo ambako mpaka sasa hivi bado mimi ni mchezaji. Kwenye upande wa kielimu wamenisaidia pia. Nimeweza kusafiri na kwenda nchi ya Norway kwenye shule moja hivi ambayo ni ya kijamii kupitia YPM. Bila YPM nisingefika pale. Kwa hiyo mwanao akamwambia anaenda YPM, mruhusu aende. Fursa ni nyingi. Tunawakaribisha sana.
Kiujumla YPM ni sehemu ambayo inatoa fursa kwa watu wa aina zote. Tukisema vijana, hii inaanzia kuanzia watoto, hasa hasa vijana, lakini inaanzia watoto, maana hata tumeona wanafunzi hapa wanaanza kupewa elimu kuanzia wakiwa shuleni. Hivyo basi kiujumla sisi ni kikundi ambacho tulipata elimu ya uzalishaji ya kilimo, tukawa tumejikita katika upande wa kilimo cha migomba au ndizi. Kweli tulipata faraja na mpaka sasa ndio kitu ambacho kinatuinua watu wa Korogwe na karibia na Handeni pale. Ndio shamba darasa liko pale kupitia elimu ambayo tuliipata hapa. Baadhi ya wana vikundi pia wanao, kila mmoja kwa nafasi yake anaendelea na kilimo hicho. Kwa mimi binafsi pia nimefarijika au ninapata manufaa kutokana na kilimo ambacho elimu ambayo nilipata na kinanufaisha mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi na uwezo wa kuzalisha mikungu tuseme zaidi ya 50 mpaka 60 kila baada ya miezi kadhaa. Hivyo napenda kutoa fursa na kuishukuru sana YPM kwa kutupa fursa ya kupata elimu mbalimbali. Nashukuru.
Mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wetu wa Tanga maarufu toka zama, wajulikana kwa mengi hata Ulaya. Bandari iliyojipanga Mashariki Afrika, India, Uarabuni pia wajua. Mkoa wetu wa
Asante sana. Kwa majina naitwa Ramadhani Shaban, natoka katika shule ya Mlogwema Secondary School na nipo kidato cha pili. Asante sana. Nitawatangazia mpira wa Simba na Yanga to the semi final. Asante sana, karibu Stade Benjamin Dar es Salaam. Ni mara nyingine tena Simba na Yanga ni ngao ya jamii ambayo imezaliwa 2025 hapa Stade Benjamin Dar es Salaam. Ni Simba na Yanga. Acha tuone. Mimi Baraka Addison Mpenja sote Ladi mwana na la fahari tete nikuletea dakika 95 za mchezo huu. Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, katika milingoti mitatu ni Musa Kamara. Wow, mbavu ya kushoto ni Mohamed Hussein, chuma cha kazi, dakika 90 anapiga. Nambari 2 unaweza ukamwita Ambre Sabongo. Ramazani Kelvin Kijeri. Wow, nambari 5 pale unaweza ukamweka Chapu Karabwa. Nambari 4 unaweza ukamweka Chefan Maron Electric Fence. Asante sana. Mimi sina mengi sana katika upande wa Young Africans. Djigui Diarra, screen protector, Mjaka Mshale huyo. Acha tuone. Karibu sana, tupo live, tupo live. Wow, watu wameitwa na wakaitika hapa. Esther Benjamin Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Tanzania. Kwake Justin Mukwala anaweka ndani kumtafuta Johnson Mwite SGR Puto Jesha Mutara anaweka ndani kwa hey, mambo ni magumu kweli kweli, watu wanapelekewa pumzi ya moto. Yanga wanajihisi kama ndio wapo ndani ya gereza, wanalazimisha kupiga chafya. Screen protector Ibra Abdullah Bakahi, baba afande, mama afande, maji amezidi unga, unga wenyewe ni robo. Acha tuende Max Spiazegeli wala magatani kumtafuta Kristo Baraka katika nafasi. Oho, watu wa manusura pale, watu wangekula chuma. Acha tuone Ipotas Boka Isaka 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 mali ndani kule katika nafasi katika nafasi hoho, watu wanapelekea pumzi ya moto. Simba anajihisi kama kisu kikali kipo kwenye shingo. Watu wanapelekea pumzi ya moto hapa. Tupo live, tupo live. Estadi Benjamin Dar es Salaam. Wow, mimi ni Baraka Mpenja Sote right katika nafasi Max Spiazegeli. Wow, watu wamekula kamba hapa. Simba ameloa, watu washakula kamba. Ni Max Spiazegeli, DRC ya Kongo inawakilisha. Ni Estadi Benjamin Dar es Salaam. Yanga to the semi final. Wow, karibu sana Estadi Benjamin Dar es Salaam. Tupo live, tupo live. Asante sana.
Asante sana, naomba tukae.
Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote waandamizi, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina, Mheshimiwa mgeni rasmi, najulikana kama Khalifa Ramadhani Mganga. Mimi ni mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali wa mkoa wa Tanga, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa moja kati ya mashirika hayo linalojulikana kama Forest Focus, na tunajishughulisha na shughuli zaidi za utunzaji wa mazingira pamoja na upandaji wa miti. Tunapatikana mkoa wa Tanga pamoja na Kilimanjaro. Kipekee kabisa nikukaribishe na pia nitamke furaha nilionayo kwa niaba ya sekta, kwa niaba ya mashirika zaidi ya 300 ambayo tunayo mkoani Tanga. Tunajisikia furaha sana na amani kufika kwako hapa, si kwa ajili ya YPM peke yao, isipokuwa pia pamoja na mashirika wanachama ambao tunapatikana mkoani Tanga. Mheshimiwa, karibu sana. Baada ya kukukaribisha, labda nianze kwa kuwapongeza shirika wanachama YPM kwa ujasiri, lakini pia na juhudi wanazozionyesha kwenye kufanya majukumu yao mbalimbali wakati wa utekelezaji wa afua ambazo kazi zake nyingi zimetoka kuwasilishwa kupitia hotuba pamoja na shuhuda mbalimbali. Nimeona mambo mengi, lakini pia nimekuwa nikiona mambo mengi kama mwenyekiti, lakini pia vile vile kama mwanasekta. Lakini mgeni rasmi, sio kuwapigia debe, labda niwe mkweli na muwazi kabisa. Kwa miaka 10 hawa watu wana vitu viwili ambavyo kimsingi naweza nikasema ndio utambulisho wao mkubwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo nimeliona ni consistency ama mwendelezo sahihi kwenye kutekeleza afua mbalimbali. Hawa watu wanagusa jamii ya chini kabisa. Kwa kipindi chote cha miaka 10 wameweza kufikia watu ambao kimsingi ni jamii za pembezoni mno ambao wanakumbana na changamoto mbalimbali, na wengi wao wamekuwa mashuhuda kwa sababu wamepata nafasi pia ya kujaribu kutueleza kupitia tukio hili namna ambavyo wamekuwa wakisaidika na misaada ama kazi ambazo YPM imekuwa ikizitekeleza. Kuhusu hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie hawa ni moja kati ya watu tegemezi sana kwa mkoa wa Tanga, lakini pia kwa Tanzania, kwa sababu ajenda ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata maisha yaliyo mazuri kwa namna yoyote ambavyo serikali inaona inafaa. Jambo la pili ni namna ambavyo wanasaidia sana katika utoaji wa nafasi na ajira. Hili sijui nilizungumzeje na sijui hata bajeti zao za mishahara zimekaaje, lakini nikiangalia wana kundi kubwa sana la vijana ambao toka nimewafahamu wameendelea kuwepo, wameendelea kufanya, wameendelea kutoa mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya Lushoto, lakini na Tanga yetu. Mmoja wapo nafikiri ni Bwana Kamote. Yule bwana nimemfahamu kwa zaidi ya miaka 10 akiwa YPM na yupo vile vile unavyomuona. Maana yake maisha hapa ni mazuri kweli kweli. Jambo la mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu kabisa ningependa pia nikuombe tubebee salamu zetu zifike kule juu, ikibidi zimfikie mama, tutafurahi sana. Lakini sambamba na hilo nikugusie moja tu kati ya changamoto ambazo kama sekta tunapitia. Nyingi zinasemwa na nyingi tunaziwasilisha kupitia ngazi zetu za kiuongozi, lakini kuna hili moja la namna ya kupata miundombinu haswa ardhi. Hili limekuwa changamoto sana. Youth Peacemakers ama YPM tumekuwa tukifahamiana kwenye majukumu mbalimbali kwa miaka 10 sasa, lakini sijawahi kusikia kama wana shule ama eneo ambalo wanafikiria kufanya chochote kuhusiana na academy. Wanadili na watoto katika mazingira magumu magumu sana, pembezoni kule wanawakusanya kwa shida. Lakini nikiwaacha wao, miongoni mwa mashirika ambayo nayowakilisha, kilio chao kikubwa ni maeneo ambayo wanaweza wakajenga ofisi ama maeneo ambayo wanaweza wakasimika miundombinu ambayo itawasaidia wao kuweza kutekeleza afua walizosajiliwa nazo kiurahisi zaidi. Hili limekuwa Na changamoto au limekuwa ni changamoto kubwa karibu katika mashirika yote ya wilaya zote za mkoa wa Tanga. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nafikiri muda si rafiki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikupe nafasi ya kuendelea na mambo mengine. Tunakukaribisha sana, tunakupenda sana. Karibu sana mkoa wa Tanga, karibu sana wilayani Lushoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini natambua uwepo wa Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Lushoto pamoja na mwenyekiti wa bodi ya YPM pamoja na mkurugenzi na meza kuu pamoja na hadhira huko mbele. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona mmepoa sana jamani? Hamtaki mgeni abaki baki kidogo aone mazingira ya Lushoto? Basi naomba muitikie kwa nguvu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Mimi naitwa Gloria Maleo, ni afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Tanga, lakini pia naratibu mashirika yasiyo ya kiserikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, mama yetu Balozi Daktari Batilda Buriani, pamoja na Katibu Tawala wa Mkoa wa Tanga, mama yetu Pili Mnyema. Wanakupa salamu sana na wanatambua uwepo wao, na wamenituma mimi kama mwakilishi, lakini pia ni mlezi wa mashirika, nije niwakilishe katika shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la YPM limekuwa kama mtoto. Maana mimi nafika Tanga na mpaka sasa nina kama muda wa miaka 12. Nafikiri kwa mara ya kwanza YPM nilikutana nao, walinialika kwenye kikao pale kwenye ukumbi wa kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua Chumbageni. Walikuwa wana mafunzo kwa vijana. Na kipindi hicho ilikuwa ni vigumu sana kuinvest kwa vijana. Mashirika mengi walikuwa wanaogopa kuwekeza kwa vijana kwa sababu walikuwa wanaona kama vijana hawana mwendelezo, au kwa sababu ni watu wa kutafuta, bado hawajaweza kujiweka sehemu moja. Kwa hiyo mtu anakuwa na hofu ya kuwekeza akiwa haamini kule mbele kama atapata matokeo yale aliyokuwa anatarajia. Kwa hiyo kwa kipindi kile ndio ilikuwa ni kama shirika la pili kwenye kuwekeza kwa vijana, maana tulikuwa tuna shirika la 4H Tanzania, ndio ikaja hii YPM ikiwa huku Lushoto. Na lilianza dogo, na shirika hili limewekeza sana kwa vijana kwa masuala ya kiuchumi pamoja na michezo, lakini wamejitahidi, wamefanya, na mpaka leo hii tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea miaka 10 ya YPM. Na katika kufanya kwao wametimiza wajibu, sheria, kanuni na miongozo yote ambayo wanapaswa kufanya kama shirika, na tunaona matokeo yao kutokana na hii jamii tunayoiona hapa. Kwa mfano, katika upande wa uwekezaji katika huduma za kijamii kwenye masuala ya kifedha, wana vikundi kama 150 vya vikoba ambapo vina vijana na wakina mama zaidi ya 4,000, ambapo hayo ni matokeo makubwa sana. Lakini pia wamewekeza katika masuala ya utunzaji wa mazingira, masuala ya kuwezesha vijana, michezo pamoja na shughuli nyingine. Vitu kama hivi vinaleta maendeleo na vinaleta chachu katika jamii, na hivi vitu ndio vinavyopaswa kufanya na mashirika. Mimi kama msajili msaidizi wa mashirika ngazi ya mkoa ninawapongeza sana sana YPM. Jamani, vigelegele kwao. Inawezekana tukawa tunaona ni jambo la kawaida au ni kitu rahisi. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimesema ni mlezi wa mashirika, ninaona mashirika mengi yanatetereka, mengi yanakufa, mengi hayafikii kile kinachotakiwa kufika. Ustahimilifu waliokuwa nao wa YPM mpaka kufikisha miaka 10 si jambo dogo. Ni kama ni mtoto, ni basi amezaliwa sasa hivi yupo kama darasa la 5 hivi. Unajua yale unayopitia katika kulea mpaka ufikishe mtoto wa darasa la 5. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini nawasihi waendelee kutekeleza yale waliokuwa wanapaswa kutekeleza ili shirika lifikishe umri mkubwa zaidi. Maana pia Sifa moja hapo ya kuwa shirika imara ni kuweza kuishi katika muda mrefu bila kuvunjika, maana vitu vingi vinaweza vikavunja shirika. Inawezekana ukosefu wa rasilimali, lakini migogoro pamoja na vitu vingine vingi. Lakini kama hivyo vimeweza kushindikana kwa YPM na wameweza kustahimili mpaka leo hii wapo, basi mimi nilikuwa naomba waendeleze yale waliokuwa wanayafanya ili waweze kufikia maono na malengo waliokuwa wameyaweka wakati wanaanzisha shirika hili kipindi kile cha mwaka 2014. Baada ya kusema hayo, nawapongeza sana YPM, lakini nashukuru sana na pia nakukaribisha sana mama yetu. Karibu sana Tanga, karibu sana Lushoto, tunakupenda sana.
Miaka 10 ya YPM, uhamasishaji, uwezeshaji na utetezi. Miaka 10 ya YPM. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Khamis, mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga na mwakilishi wake RCDO katika mkoa wetu wa Tanga, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Lushoto na Mlalo, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Maendeleo ya Jamii katika halmashauri yetu ya Lushoto, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa YPM na wakurugenzi waliopo, Mwenyekiti wa NGOs mkoa wa Tanga, wapendwa wadau wa maendeleo NMB na wale wengine ambao tumeungana nao, wapendwa watumishi wa YPM, wawakilishi wa NGOs mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Tanga, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote na mimi niungane kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima, nguvu za kuiona siku hii ya kipekee maishani mwetu. Na zaidi sana, kwa heshima na kwa furaha, napenda niukaribishe sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote ambao wametufikia katika siku ya leo. Kwako kufika Lushoto imekuwa ni baraka kwetu, lakini kukubali mwaliko wako kufika katika mkoa wetu wa Tanga imekuwa ni baraka kwetu. Kufika kwako, naamini mama akija watoto wanashiba. Kwa hiyo umefika, tunafurahi kwamba umekuja, pasipo na shaka kuna kushiba. Baba akionekana anaingia kutoka kazini, watoto wanapokea, lakini wanajiandaa kwamba lazima viende kwa mama. Mama akishapokea, vikiingia kama mahindi vinatoka kama ugali. Sasa kwa kuwa mama umekuja, tunaamini kwamba baraka zipo katikati yetu. Napenda sana nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyekujalia safari njema, na najua umekuwa na ratiba ngumu. Na hapa nipende kusema kwa kweli mbele ya hadhara hii, tunakushukuru kwa upendo wako wa kutufikiria na kukubali kuja kuungana nasi. Najua jambo hili lilikuwa limepangwa tarehe 16 na 17 mwezi wa 8. Lakini basi kwa mapenzi ya Mungu, baba yetu, Baba Askofu mstaafu wa Dayosisi ya KKKT aliitwa kutoka maisha haya. Na sisi tukaona tuna wajibu pia wa kulitazama na kulifikiri. Tulipokushirikisha mheshimiwa, ulisema neno kubwa, ukasema hayo ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nakubaliana nanyi, endelee na huo utaratibu ambao upo. Tukawa na mashaka kidogo, labda ratiba zilivyo, mheshimiwa utasema sasa jamani, sitaweza tena na bunge limeanza na najua kuna mambo mengi. Lakini ukasema najua lililotokea lilikuwa ni nje ya mipango yenu, nitakuja. Hapo kwa kweli tulijisikia furaha na amani kubwa sana. Tuseme tena asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa utayari wako na kwa moyo wako wa ukarimu na kwa upendo pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi sana, Youth Peacemakers ama YPM ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilianzishwa mwaka 2013, lakini lilisajiliwa rasmi kama kampuni isiyo ya faida tarehe 12 mwezi wa 8 2014 chini ya BRELA. Lakini mwaka 2019 serikali yetu iliyataka mashirika yote yanayofanya kazi za jamii kusajiliwa upya chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali, yani NGOs Act ya mwaka 2002 kama ilivyopitiwa upya mwaka 2019. Hivyo YPM kwa kuona sisi tunadili sana na wananchi katika mambo ya kijamii,
Tulienda kusajiliwa kwa mara ya pili ama re-registration ya mwaka 2019 mwezi wa 8. Ikawa ni bahati, tulianza mara ya kwanza mwezi wa 8, mara ya pili pia mwezi wa 8. Kwa mwezi wa 8 kwetu umekuwa ni mwezi wa kuzaliwa kwetu. Maono yetu kama YPM kuwa taasisi inayoongoza katika maendeleo endelevu kwa vijana nchini. Dhamira yetu ni kuwajumuisha na kuwahamasisha vijana kupitia uwezeshaji na utetezi kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu yetu inakaza uwezeshaji, utetezi na uhamasishaji kwa jamii endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ya shirika inaendana na kauli mbiu ya kitaifa mwaka huu inayosema mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe kuimarisha utawala bora. Kwa jamii endelevu inamaanisha jambo kubwa. Ni nafasi ya kuweza kutumia karama na vipawa ulivyonavyo ili kuleta mabadiliko chanya kwa jamii yako. Chochote Mungu alichokujalia nacho, ukikitumia kwa uaminifu na bidii, kinaweza badilisha maisha yako na ya wale wanaokuzunguka kwa maisha yaliyo bora zaidi. Kinaweza kubadilisha maisha walio wanyonge ikawapa nguvu. Kinaweza kubadilisha maisha waliokata tamaa ikawapa tumaini jipya katika maisha yao. Huwezi badilika na kufuata kanuni za kubadilisha maisha kama wewe mwenyewe hufuati misingi ya utawala bora, na huwezi kuwawezesha wengine kama wewe mwenyewe huna hamu ya kuona kwamba unawezeshwa na kusogea toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika siku hii ya leo tunapotimiza miaka hii 10, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kuwa sehemu ya wadau katika kufanya mambo yanayoonyesha umuhimu wa NGO katika jamii, lakini pia muunganiko wa karibu na serikali yetu kuimarisha utawala bora. Nafurahi kwamba hapa miongoni mwetu namuona Mheshimiwa diwani wa kata ya Nguri. Tulikwenda kwake, alitukaribisha kufanya mradi mmoja wa PETS. PETS ni mradi wa ufuatiliaji wa fedha ya umma ama mali ya umma. Alikubali kuungana nasi na kufanya hiyo ufuatiliaji wa fedha. Mara nyingi wengi hawapendi, maana anasema unakuja kutuchambua chambua, lakini akasema njoni mfanye PETS. Na katika maeneo mengine pia ndani ya wilaya ya Lushoto tumefanya, imesaidia kuweza kuleta uelewa na ushiriki wa jamii katika kutunza rasilimali kwa maendeleo ya jumla ya jamii yetu. Katika ujumla wake, wengi wamebadilisha maisha yao na wanasonga mbele kwa furaha. Tunapoadhimisha miaka 10 ya utendaji wa shughuli zetu, ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa kuheshimu hatua tulizopitia, kufurahia nyakati tulizo nazo na kutazama mbele kwa umakini juu ya malengo yaliyo mbele yetu. Mkusanyiko huu kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 10 utabaki kuwa kumbukumbu njema na inayochochea ari ya kusonga mbele kwetu na wengi mlioko mahali hapa. Ni furaha yetu kuwaona wadau wengi wa maendeleo na wana YPM waliojitokeza kuwakilisha wenzao wengi katika siku ya leo. Tunafurahi kwa ajili ya watumishi waliopo na hata wale ambao walikuwa sehemu ya watumishi wa YPM kwa wakati fulani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajibu mkubwa wa YPM tofauti na kuihamasisha jamii kwa maendeleo, tunajiona kuwa wenye wajibu katika kufanya baadhi ya mambo. Moja, kufundisha mbinu za uongozi kwa vijana. Mbili, kujenga na kuamsha ari ya ujasiriamali kupitia vikundi vidogo vya fedha vya kijamii. Tatu, kuunganisha na kutafuta suluhisho kwa changamoto za vijana na wajasiriamali wadogo ili kupata soko katika biashara na mali walizonazo. Nne, kujenga mifumo ya kujiamini na kuwasiliana kati ya vijana, wadau wa maendeleo na vyombo vyao vya maamuzi. Tano, kutoa fursa za kujifunza ndani na nje ya nchi ili kuleta ubunifu na maarifa mapya katika kuisaidia jamii vijana wanakotoka. Na sita na la mwisho, kuhamasisha matumizi bora na salama ya rasilimali zetu kwa maendeleo endelevu ya kitaifa. Tunapoangalia nyuma, tunakiri kuwa haikuwa rahisi kufika hapa kama si mkono wa Mwenyezi Mungu na imani ya wadau wa maendeleo, wana YPM na serikali yetu kutushika mkono pale tulipohitaji ushirikiano wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapotazama mbele miaka 10 ijayo, kuna mambo ambayo tunatamani kuona yakitimia katika wakati huo, tukiwapo au tukiwa tumepokelewa na vijana kuendesha taasisi yao. Maana sasa naanza kusema hivi kwa kuwa miaka 10 ijayo kama tunazungumzia Youth Peacemakers, sidhani kama nitakuwa youth. Kwa hiyo kama sitakuwa youth, bila shaka itanipasa nifikiri vinginevyo, kusogea vijana youth washike usukani, nibaki kuwa mshauri. Kwa hiyo malengo yetu kwa miaka 10 ijayo, tukiwapo ama tukiwa tumepokelewa na vijana kuendesha taasisi yao, ni haya yafuatayo. Tumejizatiti kuwezesha vikundi kujenga uchumi na wakati huo huo tukitunza mazingira kwa kusambaza miche ya parachichi kwa wanavikundi wetu wote walio na maeneo japo mita 5 za kuweka mti wa parachichi. Na haya tayari tuna shule 4 za sekondari katika wilaya hii wameshaanza mradi wa kuotesha na kupanda ile miche.
Ikisha komaa mwezi wa 11 ambao ndio wakati wa kuihamisha, wana vikundi hawa nategemea wapokee miche hiyo, wapande kwenye mashamba yao, na kwa umoja tukiwa na miche mingi tutaweza kuitisha kwa karibu soko na wanunuzi kutoka maeneo mbalimbali kuja kufanya biashara na sisi. Lakini la pili, tumejipanga kuendelea na mashirikiano makubwa na mazuri na serikali yetu kwa ngazi zote katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa jamii iliyoendelevu. Tumejipanga kujenga shule ya michezo Sports Academy katika milima hii ya Lushoto ili kuwezesha kujenga na kuibua vipaji na wakati huo huo kutoa elimu mbalimbali za msingi na sekondari ili kufikia lengo kuu la YPM. Michezo ni ajira. Kwa wakipata elimu ya kawaida ya msingi na sekondari, wakipata na nafasi ya kuendeleza vipaji vyao, kuna wengi watapata ajira, itawasaidia binafsi, itasaidia na familia na jamii yetu kwa ujumla.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, afya njema na kutuwezesha kufika katika siku hii ya leo maalum kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa taasisi hii ya Youth Peacemaker ambayo leo tunasherehekea katika kilele chake. Kwa mara ya kwanza nimeingia katika wilaya hii ya Lushoto. Wakati nakuja njiani nilisema nitakuta sehemu ambayo iko tambarare huko. Maana kila ninapopita naona milima, mabonde, lakini nashukuru nimefika. Yote hii neema ya Mwenyezi Mungu. Najua kwamba sasa hivi watoto wanakatiliwa sana na sheria ziko hafifu. Kwa hivyo kutokana na miono na Mheshimiwa Rais ameridhia tupitishe sheria ambazo zinazostahiki, basi jana tulikuwa tunapitisha sheria za watoto ili kuhakikisha watoto wetu wanalindwa katika nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, napenda kutumia fursa hii kuipongeza taasisi ya YPM kwa kutimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Jitihada zenu ni bayana, zinapimika, kwani mmeonyesha juhudi kubwa katika kuleta maendeleo kwa vijana. Tumeona jinsi taasisi hii ilivyojijengea uwezo wa jamii katika sekta za kilimo, ufugaji, kuwafundisha vijana kilimo na ufugaji wa kisasa. Aidha, taasisi hii inaendeleza jitihada za kubadilisha maisha ya vijana na jamii kwa jumla, kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na kutoa elimu ya madhara ya kushiriki ngono zembe. Nilipofika hapa nimefurahishwa sana kuona vijana wa brass band ni wadogo sana. Naamini hawa katika malezi na makuzi ambayo wanafundishwa ndio maana wameweza kuelewa kupiga brass band ile. Maana siku zote tukienda kwenye matukio ya shughuli tunakuta brass band ni watu wazima. Na hizi ndio tamaduni zetu ambazo tunahitaji watoto wetu wapewe. Mkimfundisha malezi na makuzi mtoto tokea akiwa mdogo hadi anakuwa, basi mtoto yule atakuwa mtoto mzuri na atakuwa mwenye maendeleo katika taifa letu. Kwani siku zote tunasema watoto ni taifa la kesho na mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hivyo nimshukuru sana kiongozi wa brass band ile kuhakikisha malezi na makuzi kwa watoto hawa yanaendelea. Lakini pia niseme malezi na makuzi yanaanzia majumbani, yanaanzia mashuleni, lakini pia katika taasisi za dini. Kwa hivyo hongereni sana. Na hapa kwa vile furaha yangu ya kuona watoto wale wanaenda na malezi na makuzi mazuri, kile kikundi cha brass band basi mimi nitakichangia shilingi 300,000. Baada ya kusema hayo, Nawatakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu ambayo mmejipangia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.